Nchini Burundi, wajumbe wa Baraza la Usalama wakiwa ziarani wamelakiwa na maandamano. Msafara wao ukaelekea kwenye mazungumzo na wawakilishi wa kijamii na vyama vya upinzani mjini Bujumbura, na hatimaye safari ya kuelekea mkoa wa kati wa Gitega ili kukutana na Rais Pierre Nkurunziza wa Burundi. Baada ya safari ya kilomita kadhaa, wakawasili Gitega. Maakuli kwanza ni vinywaji kwa ajili yao. Hatimaye Rais Nkurunziza na salamu na makaribisho. Mazungumzo yanaendelea kwa faragha. Miongoni mwa mada zilizozungumzwa ni kuendelea kwa mazungumzo ya kisiasa, uchunguzi kuhusu ripoti za mauaji ya raia na askari wa polisi na pendekezo la kupeleka ujumbe wa Muungano wa Afrika nchini humo. Baada ya mkutano, Rais Nkurunziza akawakabidhi zawadi. Kitabu hiki ni kuhusu Burundi, na baadaye wakatoa maoni yao.
We are very pleased
Tunafurahi kusema kwamba tumekubaliana kuwa lazima kuwa na mazungumzo.
there are decisions which pertain only to the government of Burundi, and the president has clearly communicated to us what the position is.
Matatizo ya Burundi si ya Burundi tu, ni yetu pia. Ni matatizo ya kimataifa. Ndiyo maana ni muhimu tuyaangalie kwa pamoja na kutafuta suluhu. Pia kuna maamuzi yanayotegemea serikali ya Burundi tu, na rais ametueleza wazi ni yapi.
For instance, concerning this question of the
Kwa mfano, swala la kutuma waangalizi, tumekubaliana kwamba kuna uwezekano wa kutuma waangalizi.
observers, I think we agree that there is room for observers to come.
Mmoja wa waandishi wa habari akamuuliza mwakilishi wa kudumu wa Marekani kwenye Umoja Mataifa iwapo Baraza la Usalama litachukua hatua yoyote dhidi ya Rwanda inayodaiwa kuingilia mzozo wa Burundi.
About the allegations of external interference. And I think that we have conveyed those privately and we have conveyed those now more recently publicly.
Tumeelezea wasiwasi wetu kuhusu madai ya mambo ya nchi hii kuingiliwa na wengine, na ni muhimu sana hakuna mmoja atakayesaidia waasi.
And it's very important that nobody support armed opposition groups, no matter what they assess be, no matter what they think of the third term question.
Ukatili hauwezi kukubaliwa. Hiyo pia inafaa ndani ya Burundi.
There's no excuse for supporting violence.
Moja ya mada tulizozungumza ni umuhimu wa kuchunguza madai ya ukiukwaji uliotekelezwa na vikosi vya usalama, kwa sababu ukatili kwa upande wowote unasababisha tu hatari zaidi na vurugu kuongezeka.
And so one of the things that we raised with the president is the importance of looking at allegations of violations by the security forces, because violence on any side of this is only going to create a risk of significant escalation.
Ce dialogue, pour réussir, il aura besoin d'être accompagné par une médiation internationale.
Ili mazungumzo hayo yafanikiwe, lazima yasaidiwe na upatanisho wa kimataifa.
Et nous avons également discuté donc de cette médiation, la médiation ougandaise.
Tunaweza sema kwamba kwa upande wa ujumbe wa Baraza la Usalama, mapendekezo ni kwamba ni muhimu mazungumzo hayo yaanze tena kwa dharura na yafanikiwe.
Et je crois qu'on peut dire que du côté des délégations du Conseil de sécurité, il y avait un fort sentiment d'urgence pour que ce dialogue reprenne et porte ses fruits.